Tushukumu, lakini shukuru njo kombozi yene kuenea munafsi, muroho na mumwili na muyote ulurishwe musawa ya Mungu. Kwa ile nilipenda kusoma hii maandiko mbili yenye kufamiwa mu 1 Thessaloniciens chapitre 5, juu ni masauti ikunasema kuluria kwa Bwana. Nitasoma tena masitation mbili, mahubiri mbili ya kuachana na ndugu Branham, kisha tutaendelesha na maandiko takatifu mu 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 23 na 24. Huyu Mungu wa salama amitakase ye moya we wote mzima, roho, nafsi na mwili ichungwe bila kemeo wakati Bwana wetu atarudia, Bwana wetu Yesu Kristo. Ule alimita ni mwaminifu, ni ye njo ataifanya. Kama leo mukifupi tutasema yule bipande mbili hivi, roho na nafsi, kumbi ni ya mafaa sana. Tuyuwe ya kwamba maandiko takatifu ikunasema pai mambo. Ndugu Branham ni munjo muntu ule kupitia roho ilimupewa kuona bintu bile biko byene kufuchama mu maisha bantu, mu maroho ya bantu. Alikuwa ule alianza kuona, Mungu alianzaka kumuonesha bintu bile abikwezi kuonekana byene kufichama sana. Mungu alimuonesha mupeke namona kani muntu mukipande kya pili, ni kusema muroho anaweza kuwa mwenye kubarikiwa, mwenye kujazwa na Roho Mtakatifu, mwenye kujazwa na Roho Mtakatifu, ekuna tumikia mazawadi ya Roho Mtakatifu, hata vile munafsi yake anabakia paka mwenye kupotea. Nafsi ile ya sho kuzalikwa kipya, ya sho kuishi bujima bwa Mungu muyake nafsi. Kwangu ilikuwa mambo ya sasa. Nitamisomea hii mwi mahubiri, mutaona ya kwamba hii inaambatana na maandiko takatifu na neno la Mungu.
Et vous allez voir que cela est conformément aux de la et vous
Hii mwi mahubiri amweyuwe, nikisema hivi ne le savez pas, mon français ni série 5 numéro 7 pa page 19, banaandika hivi pa 122.
c'est la série en français, série numéro 7, la page 19, le verset 122. Maintenant, est extrêmement.
Sasa muntu ike nje ni mwili, njo maungu, njo ile tukunaona, na hii maungu hii iko na milango tano ya kupatana na inje bile bikuningiria.
C'est cela et avec en
Mtoto wote alifunda masomo ya primaire sawa mia teyua anayua sema muntu maungu iko na ma 5 sens, ni kusema kuona, kuonja, kununka na kushikia.
le contrôle de cinq sens. Toucher, l'odorat, sans cela, sans sens, vous ne pourrez pas
Bila hii ma sens tano, hii milango tano, hawezi kugusa mwili yako, hawezi kuishikia, hawezi kuiona.
sentir corps. Ce sont les seuls moyens
Njo manamna ile kunayo njuu upatane na maungu, kuona, kupapasa, kushikia, kununka.
communiquer vous franchissez entendre, vous le voir, c'est ce truc à l'extérieur.
Unaweza kuiona, kununka, kushikia, ile njo bintu bibaya bile biku inje.
Maintenant,
Sasa mule ndani ya ile maungu muku roho ile ulipokeaka wakati ile balianza kukuzala, pale bali kupumuzia mpumzi ya bujima pale ndani yenu, ile roho ile ulipokea ni ya kidunia, juu aina Mungu aliileta, lakini Mungu tu aliiruhusu uipokee.
de vous de lorsque le monde sortit la de insufflé en l'esprit est car pas été mais il a été permis il a été permis que c'est le vous comprenez
Mungu aliruhusu uipokee. Eske munashikia sasa ile mambo?
car né dans le monde, né le péché.
Juu mtoto wote kunazalikwa mudunia, ekunazalikwa muzambi, ekunakuya deja maovu, ekunaingia mwi dunia, ekunasema bongo, ekunakuya mudunia sawa bongo.
Et en disant déjà
Ile ni sawa, ndiyo.
ainsi péché.
Huyu mtu ndani yake ni mtenda zambi tangia mwanzo.
Aller du péché. Il y a cet esprit assis de communion.
Sasa ile roho iko nayo na mamilango tano, namna tano ya kupatana nayo.
Et je demande à souvenir.
Mishiwe kama mitaweza kuikumbuka yote.
Tout d'abord, il y a
Ya kwanza mbele minakumbuka mawazo, kisha zamiri, mapendo, kisha ile uwezo wa kubeba mpango, kisha na bunye bumuntu.
pensée, la et la l'esprit
Donc, ile roho nayo iko na milango tano.
ne vous
Hawezi kuwaza na maungu yako, unapashi kuwaza na roho yako.
vous ne pouvez avoir
Hawezi kuya na zamiri yako maungu. Hii maungu hii hamuna kintu hata kimoya cha kusema kile kinaweza kuwaza.
il n'y a pas que
Kumbi unapashi kuwaza mpaka na roho yako, unapashi kuwaza.
vous ne pouvez pas raisonner
Hawezi kuwaza na hii mwili yako ya bumuntu, hii maungu hii, juu ile raison ayonake, aishiki yake, aionjake, aipapasake.
ne soit pas vous allez
Wazo iko natokea ni mule mroho yako mule, kama unalala au kama hauna pale wiko, maungu yako kwenye kulala pale sawa kufwa, Ile saa roho yako inaweza kuendelea paka na kuwaza.
si vous dormez,
Kumbi milango tano, masans tano, ile njo iko na kontrole kya ndani yako.
Par les cinq sens entre nous venons partie
Sasa tunaingia mwile kipande ya tatu ya muntu, ni kusema nafsi.
qui est là.
Mulango mmoya bule njo iko na kontrole hii kipande ya mwisho.
Cela, c'est libre
Ile ni uhuru ya kuchakula tu njo iko na ikontrole kuchakula, kuichika au kukatala.
qui va choisir punir,
Sasa kipande kya mwisho kile kitagusa roho yetu.
N'oubliez pas cela.
Mushisabu hii mutaona maana ya kusema hii njo preuve ya Roho Mtakatifu.
La Vous voyez, il se peut que les gens qui
Munashikia, inawezekana bantu beko na changamuka mwii roho hii, beko nacheza mukiro muroho yabo, beko nalalamika muroho, beko nenda mukanisa mukiroho, mukipande ya roho, kipande kile kya pili.
il se peut qu'ils dansent, ils crient, ils vont à l'église. Et il se peut très véritablement que le témoigne que le village
Inawezekana Roho Mtakatifu wa bya kweli inebajaza bya kweli muroho yabo mule, mwile roho yabo mule banajazwa na Roho Mtakatifu.
dans le droit, mais
Ile saa kumwene kupotea na huku na demona una kibanda na ile roho yako ile.
vous pour nous,
Pengine kwetu sheye hii inaweza kuwa ya nguvu kuishikia mara moya hapa sasa, lakini she bote bale tuliisha kutembea hii safari kabisa, tunayua ya kwamba hakuna chuki hii mwikario ya roho mubaya sana katikati ya bantu ba mudunia, kama unafia kuilinganisha na hii mwikario ya ba bantu bene kubatizwa na Roho Mtakatifu.
et d'autres méchants
Hakuna mtu anaweza kuchukia, anaweza kuwa kulandiana ya bongo sana, chuki ya nguvu kuonesha hii mwikario hii sawa aba bantu aba beku bene kubarikiwa mu kipande kia pili, kusema mroho bene kubatizwa na Roho Mtakatifu, lakini munafsi yabo ile kipande ya tatu abakuonje kuzarikwa kwa pili kwa mbeko asho kuharibika ya neno la Mungu.
comment est calomnier le mal, baptisé au moins la troisième une nouvelle naissance, par la semence justement le point souligné
Jo fwashi ya mafaa sana ya kuweka mkazo. Mutashikia kusema mwi wakati ba adui ba bya kweli ba hii ujumbe ya Mungu na mafundisho yote ya mwi maandiko yulu ya umoja ya Mungu, yulu ya ubatizo ya mumai mujina la ya kibiblia, na hivi bintu vyote baritufunulia kwa neno la Mungu, kwa roho ya Mungu.
ennemis parole de et l'unité de Dieu ces choses qui nous ont été révélées
Ni aba bantu aba bekuna hukumu nguvu sana kuliko aba bantu bengine bote. Aba banesha kuamini mwi makanisa au makanisa ya huru, ni aba bantu aba juu bo banawazia kusema barisha kujazwa na roho ya Mungu, na hakika banashimamia tu, banategemea kule kusema mulugha yabo, akusema njo alama ya kweli moya tu ya kusema kuna Roho Mtakatifu. Alors njo beko nafanyakanya bintu byote. Sasa mimi napenda nimeoneshe hiki kintu hiki she paifwashi na roho yetu yote tunaamini ile ilifanyika siku ya Pentecote na ile onjo ya Pentecote iko nafanyika tena leo.
Nous croyons c'est le jour c'est la semaine de
She tunaamini kuzalikwa kipya, tunaamini kuhesabiwa haki, tunaamini kubatizwa na Roho Mtakatifu.
nous croyons à la justification, nous croyons nous croyons
Mambo yote ifanyika siku ya Pentecote ya kwamba inapashi tena kufanyika.
et nous croyons vraiment celui qui est vraiment baptisé il va laisser la place à son cœur.
She tunaamini ya kusema ule bya kweli kumene kubatizwa na Roho Mtakatifu atacha fwashi yote mwake roho kwa roho ya Mungu.
Il va lui donner
Ni roho ya Mungu njo itamupa sasa bya ye kuanza kusema pa yake kinwa. Sasa paka hivi tulisoma hapa, paka hivi hii inahakikishwa mu maisha kila siku, ayenee tu muntu inamupashi kwa Mungu ye moya, kupitia Mungu ye moya, Mungu amugeuze akwe wa sasa tokea ndani, ni kusema munafsi yake, kupitia damu ya kondoo akombolewe kwa mbeko ya kuharibika neno la Mungu, bamoteshe ndani yake, bayeke ndani yake kwa roho ya Mungu, bamuzale akuye kiumbe kipya, akuye maumbile ya sasa ndani ya Yesu Kristo.
cela pratique l'homme, Dieu lui-même, renouvelé devenu Ici, je n'ai parlé d'expérience, ce que j'ai vu dans le royaume de Dieu.
Mishipende hapa niseme yulu ya maonjo na byote miliona mufalme ya Mungu mi miaka yote, nipate niseme maandiko hii beko nasema mu mahubiri ya pakilima, Mungu eko na ngazi ya babaya na bazuri, eko na nyeshia babaya na bazuri.
Et mentionné les versets bibliques qui sont cités dans Dieu laisse le sur les méchants et les bons. Et il va sur les bons. Verset dans Matthieu 7,
Kuko andiko ingine Matthieu 7 verset 21 sema ba mingi ile siku batakuyaka batasema, eske atukutabiri mujina lako?
En ce jour, viendront prophétiser en ton nom. Chasser des démons en ton nom.
Eske atukufukuse mampepo mujina lako?
Que le signe de
Eske atukufanye malama ya mingi na mamiujiza mujina lako? Na Bwana anasema mzuri mzuri sana, ondokeni hapa batumishi ya uovu, mishi ya miwaka inafai kumbi.
Alors je ne vous comme tel que
Paka vile ndugu Branham alisemaka waziwazi, paka vile alipokea sawa ufunulo kupitia roho ya Mungu, sema kumwisho Kizu kya vya kweli na kya bongo bitakuwa karibu karibu sana, bitakuwa karibu karibu sana kama iliwezekana na bateule baliweza kutongozwa.
la manifestation comme révélation quelque chose Que les élus seraient Ils font la différence.
Juu hakika ni paka bateule njo benye achanisho katikati ya vya bongo na vya kweli.
L'onction est toujours
Mafuta hii Rome ubatizo ni yo moya moya katikati ya bateule na katikati ya babongo.
la même.
Sasa achanisho katikati ya maisha ile beko naishi munamuna kupokela sauti ya Mungu yote mujima mu maisha kusema roho ya Mungu ndani ya bale banazarikwa kwa mbeko asho kuharibika ya sauti ya Mungu.
Dans la réception 9% l'esprit
Ile roho iko ne baongoza mukweli yote ya sauti ya Mungu, banechika kunawishwa mu neno ya yote ni kwena ya neno la Mungu, abechike bole bamwangia tumai pakichwa, banechika kuingia mu neno lote mupana yote ya neno, banabatizwa ndani ya neno, banechika malako yote ya Mungu, banaluria kuile njia ya kumwanzo ya kanisa mpaka vile banaandika mu verset mu Jeremie 6 verset 16, beko napokea mafundisho yote ya mumandiko, banesha kutupa kukangala kote kwa neno la Mungu muyaboro beku muna muyaboro na kiutu moya ni Mungu akwe nabo, Mungu apokee kupitia yote anastahili. Kisha mu Hebreu 6 banasema mo asema kama mvula ile kuna nyesha ya bulongo, hii bulongo iko na zala tu paka miba michongoma, itasaidia nini? Mu Hebreu 6 bantu baivi beku natunjika tena mara ya pili mwana wa Mungu. Tutangalia tena mwi mahubiri ingine. Frère Branham kunasema ni mu série 8 numéro 6 mu Kialman. Frère Branham kunasema hii juma ya mwisho milisema yulu ya kiviringo ndani ya kiviringo, ni kusema milisema yulu ya nafsi ile kundani ya roho.
Dimanche, l'esprit
Sasa ile roho njo iko katikati ya nafsi na mwili, katikati ya nafsi na maungu, inaweza kuwa inakubatizwa na Roho Mtakatifu. Eske mulishikia ile mwebote? Njo ilikuwa ulizo yake. Ilikuwa ni kuendelea kwa mahubiri, ilikuwa ni kuendelea kwa ile mahubiri Mungu wa hiki kizazi kibaya, kisha na mahubiri bapakaliwa ba wakati ya mwisho. Hii kiviringo kya nje, kiviringo kya pakachi na kiviringo kya ndani kya mkachi. Mwiki kiviringo kya nje tuku na mania ya maungu, masansi ya maungu, muroho tuku na masansi tano, ni kusema kutaka, ma conscience.
sens volonté, désir, etc. Mais le cercle il est élu avant prédestiné,
Mwile cercle ya tatu ni nafsi.
peut être élevé,
Nafsi balitanguleka kuichakula mbele ya kuumba dunia.
que le corps censé être sujet à l'esprit.
Sasa hii mwili nje inapashi kutii nafsi.
Mais l'âme qui n'a doit mourir.
Sasa nafsi yote ile kunatenda nzambi inapashi kufwa. Nafsi ile mkutokwamini inakatala neno, yo njo sehemu ya ile neno, ile nafsi inakufa lote, ni kusema inakufiriria, kunaishia lote kwa lote inapotea.
Dans l'incrédulité, rejette la parole de laquelle éternel.
Mimi naweza kuendelea kusoma mwe mahubiri, lakini munaweza mwe benye kuisoma kunyumba.
C'est seulement à partir de la page 12 de
Sasa tasema po tena kiloko pa page 12 hapa munayo asema ndugu Branham alianza kusema hii kutenda kwa banamuke njo picha ya njo hali ya kanisa vile iko, njo vile kanisa iko na Kristo.
toujours contemporain de Elle peut même chanter dans la chorale,
Sasa iko nasema hivi, asema anaweza hata kwanza kuimba mkorali, anaweza hata kucheza murukiro, anaweza hata kusema mulugha, anaweza kuwa na mazawadi yote ya kiroho.
parle peut-être et exerce tous les dons
Sasa kama muyake nafsi muile kipande kya tatu kya muntu ndani ya ndani yake ashiazalikwa mtoto ya Mungu, pale ni kusema anapotea, anapotea, haina na mafaa.
dans son dans son elle n'est pas devenue
Ni nini unafanya mkanisa? Kisha anailinganisha na Israeli. Kisha ndugu Branham anasema tena hivi, kama mulizarikwa na Roho, kumbi huku mtoto ya Mungu, ulikuyaka mtoto ya Mungu na utabakia paka mtoto ya Mungu. Hakuna tena namuna yawe kuachana kubitoka juu Mungu na bujima ya milele. Milele ni kusema ile haiyakwaka na mwanzo, ile haitakwaka na mwisho. Tunamini na roho yetu yote ya kwamba Mungu ni wa milele. Sasa bujima ya milele ndani ya Yesu Kristo ilituonekania kufatana na neno inasema ndani yake mulikuwa bujima, na ile bujima njo ilikuya mwangaza ya dunia. Kufatana na andiko inasema milikuya juu baishi bakuwe na bujima mutele. Kufuatana na hii andiko, ule anamwamini eko na bujima milele, Ashitahukumiwa tena, lakini anatoka kulufu anaingia kubujima, kufuatana na andiko inasema mu Jean 5 verset 20. Pengine nitaisoma hii andiko juu ishibakirie tu mukushikia bule mu 1 Jean 5 ku verset, pengine ku verset 19 na 20. Tunayua ya kwamba shetu kuba Mungu na dunia yote mujima iko chini ya uwezo wa shetani. Tunayua tena ya kusema mtoto ya Mungu alikuya, alitupa akili juu tuyue wa kweli, na she tuku ndani ya wakweli, ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Ni ye njo Mungu wa kweli na bujima ya milele. Tunaweza kwenda tena mu Injili ya Jean 17 mule banaandika kusema bujima milele ni bakuyue wei Mungu pekee wa kweli na ule ulituma Yesu Kristo. Bapendwa, hii inapita bule mukanda hii mwima siku inafai mukushikia injili ya milele tupate kuonja Mungu mule ndani, mule muntu wa ndani, ni kusema nafsi ishibakirie tu paka masansi ya kukomunike na maungu au masansi ya kukomunike na roho bikuye mutu, lakini kupitia tena imani hii kupatana na nafsi nako kupatikane kupitia imani.
De l'Évangile éternel, expérimenté être le les aussi par la foi, ce moyen de communiquer avec l'âme, soit divin, par la foi en l'œuvre accomplie à Golgotha. Parole si
Mkazi ile ilifanyika ku Golgota, sauti ya Mungu ile ilitubiriwa kwa imani itimizwe.
déjà la ces grands
Jo ile nduku, jo ile ilitimizwa mu mahubiri ya nduku Branham kwa Etats-Unis.
messages c'était parce que la il avait déjà
Kulikuwa bale ba evangeliste manene ku Starcom kwa Etats-Unis miaka ya mingi sana. Sasa kule ku Côte Ouest, kule ku Amerika, iko ku Los Angeles au ku San Francisco au ku Santiago, ile mafashi yote kule kulikuya bantu ba plein evangile jo balikuwa mwile mafashi yote ni kule ba mingi balianza kusema bene kubatizwa na Roho Mtakatifu.
que ce soit à Los Angeles ou bien partout dans les environs, là-bas, que des gens plein d'évangile. Et les gens où est passé le frère cherché que ces choses les gens qui a dit le chemin Los Angeles et toute cette région-là.
Njo kule ndugu Branham alivumbula kusema ni mwile fashi njo mulikuwa na hukumu kusema Los Angeles na ile fashi yote ile mafashi yote ile siku moya itengia yote chini ya mai, bote batakufa mu mai.
Jeté dans dans ce jugement, lui a dit,
Kisha ye kuleta hukumu, mtu mmoja alikuwa kwake, alikuwa tafuta kumkorije, eko namuonesha sema, kumunyolosha sema, shikia, asema mwifashi jo muku bantu bamingi batiza na Roho Mtakatifu, njo fashi ili wewe kunaleta hukumu ya Mungu.
écoute, justement, est-ce que j'ai là, des gens baptisent C'est justement ici que ça commence le jugement.
Bila shaka, bila shaka, s'il vous plaît, mwishikie hii munamuna ya mzuri.
Comprenez je souhaite ne
Mimi natakia shebote tubatizwe bya kweli na Roho Mtakatifu wa bya kweli.
même je souhaite
Mimi nitakia paka vile Paul alisemaka, asema mimi kunasema kumepita mwe bote muluga, mimi kuna mitakia paka vile Paul aliwezi kusemaka mwe bote mkwe na zawadi ya profesi na hii mazawadi ingine yote.
je parle tous en langue. Mais je souhaite comme parfois, comprenez les dons la prophétie, tous les que selon lors de la l'achèvement toutes ces choses sont
She tunaamini ya kusema yote wakati bintu bitalurishwa byote na kumaliza kwa byote, hivi vitu vitarudia mukanisa kumwisho paka vile ilikuwa kwa mukanisa kumwanzo.
comme ce que nous voulons,
Sasa ile sha tupende ni mafuta ile tu inakukaburia pa kuwekea kichwa oreye.
une onction nous a prendre un oreiller sur tête, que tout bien, est comprimé dans
Wewe unaona sema mambo yote tu iko bien, wewe unaona sema mawazo yako na namna yako ya kutenda manja yako tu Mungu anihakikisha.
Nous voulons une onction de manière que l'Esprit de vérité nous tout
She tunapenda Roho Mtakatifu ule anakukamata, munamuna Roho wa kweli anaanza kukongoza mkweli yote.
manière
Munamuna ile tuheshimie neno yote ya Mungu, tuheshimie yote kunatokea kwa Mungu, yote kunatokea kwa Mungu tunaipokea, mazawadi yote, mautumishi yote, mito yote, bale bote Mungu alituma, mautumishi yote mfalme ya Mungu, yote ile Mungu alilaka, tuipokee, tuheshimie juu Mungu, tuheshimie yote ile Mungu kunafanya mwi wakati ya leo, juu tupokelee mabaraka yote na mabaraka yote kumalako ya Mungu mwi wakati.
la parole de tout vient de Dieu, nous recevons tous les dons, les ministères, ministères, nous voulons recevoir, respecter et préparer pour prier
Mimi nasema wakati kumfupi kunaenda kumwisho mu Matendo ya Mitume mu chapitre yake 4.
lire le 31
Hapa mimi napenda kusoma verset 30 na 31, maombi ya kanisa kumwanzo.
de la
Actes des Apôtres chapitre 4 verset 30 na 31.
en étendant ta
Ukinyolosha mkono yako jukuonekane mautunzo, mamiujiza na maalama kupitia jina la mtakatifu wako mtumishi Yesu.
miracles
Wakati barisha kuomba, fwashile balikuya bene kukusanika ilitetemeka, bote balijazwa na Roho Mtakatifu, balianza sa kutangaza neno la Mungu na hakikisho. Mpaka vile tulisema she paifwashi tunamini plein evangile. Nini mtena mitasema kisha tuonje, tukuye kionesho kya kusema plein evangile babamba.
nous devenions
Tushibakirie tu bantu wasema balishikia bule masauti ya plein evangile, lakini ile baritonaka mu plein evangile tuionje, tuipokee yote kwa Mungu.
Promis pleine
Ni mwile namuna ihakikishwe mbele ya Mungu na mbele ya bantu ya kusema hapa sasa kumwisho Mungu akunafanya ile mambo mwemwe alifanyika kumwanzo mkanisa ya kumwanzo.
devant Dieu que Dieu
Muro yangu ni kuna mwijuma hii tupate kulinganisha katikati ya ule muumbaji na bila liumba, mkombozi na bala likombola. Sasa mwijuma hii tupate kuelewa kusema Mungu kupitia kazi ya ukombozi alipanga bintu byote, aliweka mo byote juu ya bale atakombola. Mpaka vile muumbaji mwibi byote aliumba, alipanga bintu byote, hakuna kile kilipusa kwa muntu. Alifanya munamuna muntu hii bale aliumba bile aliumba biishi sasa pamoya na hii maumbile yote iishi mkupatana. Mungu ashikusabwe kintu, aliumba byote, ikuye maklima, ikuye mumai, ikuye mubulongo, ikuye yulu mwewa. Mungu byote alibipanga mzuri mumaumbile, hakuna kile kinapusa. Mukumbuke hii mali yote kumudunia, hii mali tuko nasema hii, ule anatafuta or ataipata mbulongo ikwamu, ule anatafuta argent ataipata, ule anatafuta diamant ataipata, ule anatafuta cuivre ataipata. Hapa sasa ule mafana petrole ataipata, ule anahitaji phosphore ataipata, ule anatafuta uranium ataipata uranium, atenda tu kuitafuta. Muhimu umbila hakuna kile Mungu alisabu amo, biote bikwamo. Sasa kama leo unauliza hata ule shamini Mungu asema unyoneshe, Mungu anasabwa nini mwibi aliumba? Mimi nimeonyesha kusema ana na kila temishontea, asema Mungu alisahabu. Mungu muhimu maumbile tu kunaona sawa muumbaji alikumbuka biote. Leo mimi napenda paifuashi niseme huyu Mungu moya moya sawa muumbaji ule aliumba hii maumbile, njo huyu Mungu moya moya vile vile alianza sasa hii maumbile ya sasa kufuatana na andiko hii inasema mu Apocalypse chapitre 3 verset 14, mule Yesu Kristo bana muita sema amina, anasema mwanzo ya hii maumbile ya sasa ya Mungu, mwanzo ya hii maumbile ya sasa. Sasa Mungu atetwima je biote na ye paka vile banaandika mu Romains 8. Kumbi tunapashi kumbi hii juma tushikie mara mwa kwa lote ya kusema bintu biote kupitia ukombozi bari kaburi yabo bakombolewa. Hii inawezekana paka vile mumaumbile hii tukunaona ya macho, sema ile mali haionekane yuluyulu hivi, ina pengine nafaa kwenda kuitafuta kwa bale barisha kukombolewa juu ikwako, ikwako juu yako juu yangu. Paka hivi mudunia mali ikwamo njo paka vile na bya mukiro na byo bikwako. Mungu na mukiro alitayarisha byote, Mungu alitayarisha byote bya mafaa juu ya maisha, juu ya maisha utaipipata. Mungu aliangaikia huyu mtu, hata huyu mtu alimkosea, huyu mtu alianguka, mtu aliangaikia ulimwengu. Mungu alihangaika juu ya hii ulimwengu yenye kuanguka. Mungu alisema nafasi moja, alisema hakuna kama mambo moja itabashinda mu Genèse 11. Juu Mungu alimwachia mtu, alimkabiria mtu biote. Munamuna dunia hii banaweza hata kuiririsha kapata. Muntu anainvente mabintu ya mingi ya kuachana. Juu Mungu alisema hakuna kintu batashindwa tena. Shijo vile. Juu Mungu alileta mambo yote. Munamuna banaweza kufanya vile banapenda hapa bantu hapa. Leo tutemiprouve na kumionyesha kumandiko munamuna kani Mungu alitayarishia tena bale alikombola na biote njoo bale alikombola alesha kubitayarisha. Mungu kupitia Kristo alitimiza kazi kamilifu, na ile kazi inaisha kuisha kwa lote. She sasa tunapashi tu macho yetu tu Mungu atuifungule njuu tuone. Mu 2 Corinthiens chapitre 4, mimi napenda kumisomea mu 2 Corinthiens chapitre 4 kuanzia ku verset 5 na 6. 2 Corinthiens chapitre 4 ku verset 5 na 6. Atujubiri she benyewe ni Yesu Kristu Bwana njole tuko nahubiri. She benyewe tuko nasema tuko batumishi yenu kwa ajili ya Yesu. Juu huyu Mungu alisemaka nuru itangaza mugiza, ali angaza, alileta mwangaza yake mumili. Mwangaza mumili juu ya kutoshea ufahamu juu ya utukufu ya Mungu pa uso ya Kristo.
Le même Dieu qui a appelé toute puissance
Huyu Mungu alionyesha uwezo yake ya neno ile kuna uwezo ya kuumba.
le même agit,
Huyu Mungu moya moya ekunatenda, ekunatembea, aliumba ibi bintu byote tukunaona na macho, na byote alibipanga mnamuna ya sawa na ya mzuri kabisa.
il a fabriqué il a ordonné tout ce qui parfait Et jusqu'à aujourd'hui encore, il n'y a personne
Na leo kufika na leo hii hakuna mtu hata anaweza kulamusha kilole yake aseme anaweza kutengeneza ako au kushanje mambo mwi aliumba.
pourrait lever le doigt pour prévoir améliorer quelque chose dans la création. Dieu seulement a regardé. Il a vu que tout était
Juu kisha Mungu kuumba, aliangalia, alisema yote ilikuwa mzuri kabisa, ilikuwa sawa.
et il a béni et il sanctifié le septième jour.
Alibariki, alitakasa siku ya saba, alipumuzika juu ya hii makazi yake yote alifanya.
Repose J'ai et
Juu paka vile mambo mwamwe itafanika na kila mmoja wetu.
le millénium sera le jour de repos de Dieu, le règne et c'était
Hii millennium itakuwa ni siku ya kupumzika ya Mungu, itakuwa ni kutawala kwa miaka mili na Bwana wetu. Sawa mfalme, tutatawala naye, tutaongoza naye.
nous régnerons et nous une parole, Hébreux chapitre 1.
Sauti tena ingine Mwebreo chapitre 1.
Ici, nous lisons Hébreux
Hapa tukuna soma hii sauti ya mzuri kabisa. Hebreu chapitre 1 kuanzia ku verset 2, tunaweza kuanzia ku verset 1, Hebreu 1 verset 1 kuanzia verset 1 kufikia verset 3.
à partir 2, peut-être on lit Hébreux chapitre 1, verset 1, verset 3, Hébreux chapitre 1, verset 3 et de plusieurs manières, par lesquelles Père,
Kisha mara mingi na manamna kuachana kusumbuisha bababa yetu kupitia banabii, Mungu wakati ya mwisho alitusumbulia ndani ya mwana ule alimweka murithi wa bintu byote, kupitia ye aliumba hii dunia.
Dieu, dans ces derniers temps, nous a parlé. Établi toutes choses par lui, le Fils, et
Mwana njo kionyesho ya utukufu yake, njo foto ya vile yeko anabamba, anashimamia bintu byote, anashimamisha bintu byote kupitia neno lake la uwezo.
il a fait de purification des péchés. Il est assis
Kisha ye kusafisha mazambi yote, alienda kuikala kuume ya utukufu ya Mungu pahali pa juu kabisa.
Lui le même, tout
Ye ule kusawasawa kupitia ye byote bilitimizwa.
qui dans
Ye ule aliumba bintu byote kwa sauti yake ya uwezo.
qui
Ule pa musalaba ya Golgota alileta sadaka njo abatenda zambi, njo pakole Mungu moya moya ekunatenda ekunatembea.
pour les pécheurs, et qui marche. Heureux l'homme qui
Eri muntu ule anapatana naye, eri ule anaonja kupatana na huyu Mungu.
expérimente Dieu. Voyez ce que l'onction,
Bila mtu atoke paifu. Mimi napenda ni repete hii, bote she bote tunapenda hii kipande kia pili cha mtu nikisema muro, tunapenda tukuwe na mafuta takatifu juu mafuta njo kunatufundisha mambo yote.
nous, dans la deuxième partie de oui, la sainte onction. Parce que l'onction nous enseigne toutes choses. Ainsi il est écrit, vous avez l'onction, vous avez reçu l'onction, et l'onction vous enseigne.
Njo vile balandika asema moye muku na mafuta, mulipokea mafuta paka na hii mafuta kunimifundisha njo paka vile iko sawa mbele ya Mungu.
C'est ainsi que cela est juste aux yeux de Dieu. Nous croyons baptême du Saint-Esprit et du nous croyons à l'onction du Saint-Esprit.
Tunaamini ubatizo ya Roho Mtakatifu na moto, tunaamini kumafuta ya Roho Mtakatifu, tunaamini kufuatana na maandiko, tunaamini ya kusema muntu ndani ya ndani yake, ni kusema ule muntu wa ndani munafsi, kama ashizariku tokea juu kwa mbeko ashokuharibika sauti ya Mungu, ndiko nimeonyesha kusema ile mafuta alipokea mwi kipande cha pili, kusema mroho yake haiwezi kufundisha ile kipande ya tatu, ni kusema nafsi yake, juu hakuna relation hata moja katikati ya nafsi na roho.
Mais nous croyons et nous croyons que dans son intérieur, c'est-à-dire dans l'âme, n'est pas né par une semence corruptible de la parole de Dieu. Je veux dire que l'onction qu'il a reçue dans la deuxième sphère ne pourra pas enseigner la troisième partie, c'est-à-dire l'âme, parce qu'il n'y a pas de relation entre l'âme et l'esprit. Vous comprenez cela? C'est peu difficile
Eske mnashikia ile ikusa ya nguvu, bapendwa, ikusa ya nguvu.
Je dis toujours Amen.
Lakini ndugu yangu nikalako unasema paka amen, lakini hapo unaishikia inakuwa nguvu kushikia.
Mais ça devient difficile de comprendre. Alors, je répète,
Mimi narudia mnapituluka ni paka kama munafsi mbeko ya shokuharibika, nikusema sauti ya Mungu baliotesha mule, paka vile banaandika mu Jacques asema tulipokea mroho yetu, ile neno inaweza kuokola maroho yetu.
seulement si dans l'âme, la semence est corrompue de la parole de Dieu a été implantée dans Jacques, nous avons reçu dans notre cœur. C'est comme d'Adam. Et que l'Esprit de Dieu a actionné un enregistrement dans l'âme et il donne naissance à un lieu dans l'âme, c'est-à-dire dans l'être plus intérieur, dans l'âme de l'homme.
Sasa ile neno inazala munafsi yetu, inazarisha munafsi yetu, ni kusema kuzalikwa, ni kusema mwenye mwa muntu wa ndani, kusema munafsi, ni kusema munakuwa kya bumungu.
Il y a quelque chose de divin dans l'âme. Il y a quelque chose de divin aussi dans la deuxième sphère, c'est-à-dire dans l'esprit.
Sasa ni kusema sasa na mkatikati mwa ule muntu wa pili na mumu munakuwa kya bumungu, ni kusema sasa hii mafuta takatifu hii kumkipande kya pili sasa muroho inaweza sasa kufundisha ule muntu wa ndani, ni kusema munafsi yake inaweza mufundisha juu munafsi muku na mo cha kimungu, njo mwile namuna anaweza kufundishwa sasa munafsi yake kuingia sasa mumasiri ya upana ya mfalme ya Mungu.
Alors la chose divine, c'est-à-dire la sainte onction qui est dans l'esprit, pourra aussi enseigner l'homme dans son être intérieur, dans son âme. Enseigner parce qu'il y a aussi quelque chose de divin dans son âme. C'est de cette manière qu'il pourra aussi être enseigné dans son âme et être introduit dans le mystère profond de la parole de Dieu, du palais de Dieu de l'éternité. Mais qu'est-ce qui va se passer alors? Cela doit être aussi dit clairement. Si l'onction est seulement dans la deuxième partie, dans l'esprit, donc, et dans la troisième, dans
Kama tunapaswa kusema wazi wazi, kama mafuta iko paka tu mkipande kia pili, nikisema mroho, sasa mule mkipande ya tatu munafsi amuna kintu.
l'âme, il refuse.
Iye nafsi yako nakatala, nafsi ashikupokee kuzalikwa kipi, nafsi atakatala kupokea ile mafundisho juu mtu nyama ashikupokee yake mafundisho ya roho.
L'âme ne peut pas aussi alors l'âme refuse d'enseigner. Parce que l'homme animal ne peut pas recevoir la chose de l'esprit. Je ne vais pas parler pendant toutes les années et que pas souvent contrôlé.
Tashinda kuluria muhimu mafundisho ya hii miaka yote ilipita.
Eske atuikonake machozi kunapita namuna kani bantu banaweza kulamusha mikono beko nasema haleluya, utukufu ya Mungu, beko nasema malugha kwa chana chana, kisha banamrudisha Mungu sifa, kisha pako ule muntu moya moya.
D'un côté un petit je comment est-ce qu'on lève les mains, alléluia, la et louant les différentes langues, l'honneur. Ce que Dieu on le fait et qu'on le foule aux pieds, comme si rien ne se passait.
Hii Mungu kunafanya mwi wakati banaikufuru, banaikanyanga kumikulu. Autona sa Mungu ashitumi ashifanye kintu. Beko nasema oh, ile mafundisho ni mafundisho kuna potesha.
Parlant de ce message, comment est-ce qu'un né de Dieu
Beko nasema njoo hii ujumbe. Namna kani muntu ule Mungu anazala anaweza kubeula ile inatokea kuroho ya Mungu, ile Mungu alileta.
peut rejeter ce qui vient de l'Esprit de Dieu, ce qui a été accordé par Dieu? Oh, comme c'est merveilleux, si l'onction de l'Esprit de Dieu, l'onction peut enseigner, peut transmettre à l'âme la de la parole de Dieu, parce que l'âme est née de Dieu, car l'âme est quelque chose de divin dans l'esprit, quelque chose de divin.
Oh, namna kani ni ya mzuri sana. Kama mafuta ya roho ya Mungu, kama mafuta ya kutokea kwa Mungu inaweza kufundisha nafsi ufunulo ya neno la Mungu. Juu nafsi ilizalikwa kwa Mungu. Nikusema munafsi muku cha bumungu, muroho muku cha bumungu.
Alors, la relation profonde, contact véritable, avec Dieu.
Nikusema pale sasa kupatana, kuungana kwa vya kweli kunapatana na Mungu.
Pas seulement l'esprit est oint et bénéficie des dons de l'esprit, mais dans son âme plus long et plus profond de l'âme, l'homme, vie de Dieu soit incarnée.
Haitawezekana kama roho tu bule yo njo inabarikiwa ikuna mazawadi, lakini mule ndani ya nafsi mupana bujima ya Mungu inafai bukuyemo.
Parce que c'est seulement par la vie de Dieu que nous pouvons avoir une relation intime de vie dans la présence de Dieu.
Juu ni paka kupitia bujima ya Mungu jo tunaweza sasa kupatana na Mungu na kuishi muwepo ya Mungu.
Et c'est la raison que dans ces prédications, Frère Branham fait beaucoup d'accent sur cela.
Ni sababu ya ile muhimu mahubiri ndugu Branham anaweza kuweka mkazo pai.
Et c'est justement très important.
Nikisema ni ya mafaa sana kwa shebote.
Il est que la communion avec Dieu est réelle, est possible quand l'âme est née de et que sa vie dans est dans notre âme.
Sema ushiriki na Mungu kwa vya kweli inawezekana ni paka kama nafsi Mungu anaizala bujima ya Mungu buku mui nafsi yetu.
Oh, nous voulons tous que une infusion du Saint-Esprit déverse nos frères et sœurs.
Oh, namna kani tuliweza kama shebote kutaka oh, mafuta ya Roho Mtakatifu, batizo ya Roho Mtakatifu itujaze shebote.
Si quelqu'un serait parmi nous qui penserait dans son cœur ainsi, si ceux qui sont baptisés l'Esprit se comportent ainsi, moi je vais Ne pensez jamais ne répétez jamais encore cette phrase.
Oh, bapendwa bandugu na badada, kama kuku muntu katikati yetu aliwezi kuwaza mu yake roho kusema oh, kama hapa bale bote beko na bene kubatizwa na Roho Mtakatifu beko nafanya vya hivi na miku mishitapataka Roho Mtakatifu.
Mais dites-lui,
Mshikapimake kuwaza hivyo kusema hii mambo ya hivi, lakini sema tu mumuoneshe Bwana Mungu wenu, umuoneshe uliweka muyangu nafsi bujima yako, bujima bwa sasa, bujima bwako ulibweka ndani ya nafsi yangu.
dites-le à Dieu votre Seigneur. Tu as mis dans mon âme ta nouvelle vie, ta vie, tu l'as introduit dans mon âme. Tu as introduit ton volonté dans mon cœur.
Sasa unaweka muyako roho neno ya shokuharibika muyangu nafsi, uneniweka tumaini ya shokuharibika muyangu nafsi.
Ta parole et la semence est introduite dans mon cœur. Tu mets la crainte de naître de toi pour une espérance vivante. Un baptisme dans l'Esprit de
Sasa unijaze na roho yako juu ile mafuta takatifu ipate sasa kunifundisha neno manamna yayo yote, iipe bujima sasa kwangu, inifunulie hiyo.
pour que la sainte onction puisse m'enseigner la parole dans de tout et me la rendre vivante et me la révèle. Nous avons besoin du Saint-Esprit.
Kwa ile tunahitaji Roho Mtakatifu sawa uwezo ya Mungu, tunahitaji Roho Mtakatifu sawa uwezo ya Mungu.
En tant que puissance de Dieu, nous avons besoin du Saint-Esprit. Du jour, de jour,
Juu tangia tu pale tunapata siku ya kwanza tunapata imani mpaka na pale tutatoka kapa dunia, siku tutatoka mudunia, tunahitaji kuanzia pale tunaamini na pale tutatoka pa dunia tunahitaji.
jusque nous sommes devenus conscients. Il ne s'agit pas seulement
Haina tu mambo ya kipande tu bule kusema tunahitaji tu uwezo ya Mungu, kazi ya Mungu, mpaka vile tulisoma 1 Corinthiens chapitre 5 verset 24, asema bumuntu bwetu we wote, ni kusema mwili, nafsi na roho, ni kusema yote ijazwe na Roho Mtakatifu, ipokee bujima bwa Mungu juu ipate kutakaswa, juu ipate kutakaswa yo yote.
en partie comme ça de recevoir l'œuvre de Dieu, l'action de Dieu. Tel que nous l'avons lu dans 1 Corinthiens 5, verset 24, 24, 25, que notre être, c'est-à-dire corps, esprit, âme, et entier, soit oint du Saint-Esprit et ait reçu la vie de Dieu pour pouvoir être saint. Je répète encore une fois.
Mimi napituluka motena malengine, mushukumu bale beku na mazawadi ya Roho Mtakatifu be natumia hayo, kama kisha ndani ya ndani yabo abakuzalikwe kipya kwa roho ya Mungu.
Ne portez pas jugement sur ce pas vous si et que leur être n'est pas régénéré par l'Esprit de Dieu. Et c'est cette raison que quoi qu'ils soient baptisés dans l'Esprit, ils ont malgré cette nature satanique et tel que c'est écrit dans Jacques 3, verset 13.
Ni njia ile, hata kama beku bene kubatizwa na Roho Mtakatifu mu roho yabo, hata vile beku na ile mwikalio ya kishetani, mpaka vile banaandika mu Jacques chapitre 3 verset 13, ni bene kubatizwa na Roho Mtakatifu juu banaamini Bwana Yesu Kristo, balipokea lali ya kupokea Roho Mtakatifu, lakini ile ayeneye ni kipande cha pili, ni kusema ni muro, mambo ni nafsi ya muntu.
Ils sont baptisés parce qu'ils croient Jésus-Christ, au Seigneur Jésus-Christ, ils ont eu le droit de le Mais c'est seulement la deuxième fois, la deuxième partie de l'âme. Il s'agit de l'âme de l'homme. Et là, je commencement.
Na pale mimi narudia kumwanzo pale Mungu aliumba, banaandika hivi, muntu alikuwa nafsi ya hai, hapana roho ya hai.
Au commencement, Et l'homme devint une âme vivante, un esprit vivant. Dieu a soufflé,
Mungu alipumua, alipepula munafsi.
soufflé sur l'homme et l'homme est devenu, doit donner le souffle de vie, et l'homme est devenu humain vivant.
Mungu alikuya na pumzi, anakuya hai, nafsi ile kunaishi.
Et c'est écrit, tout esprit qui pèche, c'est écrit, toute âme qui pèche doit mourir.
Aina ile katika sema roho ile kunatenda dhambi itakufa, bali sema nafsi ile kunatenda dhambi jo itakufa.
Il s'agit de l'âme. Il s'agit de l'âme. Et quand est-ce que l'âme pèche?
Ni mambo ya nafsi, na nafsi kunatenda dhambi wakati gani?
Si l'âme ne croit pas Dieu.
Ni kama nafsi ayamini Mungu.
C'est la raison que le Seigneur dit dans le Jean, si vous ne croyez pas que je le suis, vous mourrez dans vos péchés.
Ni njia ile Bwana wetu anasema mu kitabu ya Jean, sema kama mwamini anasema mimi njoo ule, Mungu nakufa mazambi yenu.
De mort, c'est ainsi que la naissance.
Hii lufu ile ni lufu ya zambi. Njo kwa maana muntu kupitia kuzalikwa kipya anatoka mulufu anamrudia Mungu.
À cause de votre péché de revenir à Dieu. C'est ainsi que celui qui est en Christ est devenu une nouvelle création.
Njo kwa maana banandika kusema ule anaamini anakuwa kiumbe kipya, anakuwa maumbile kipya ndani ya Kristo.
S'il vous plaît, prions que Dieu puisse nous
S'il vous plaît, tuombe Mungu atufanye neema, Bumuntu bwetu bote bubadirike, biote bile barituchungia kwa Mungu, kwa mkombozi wetu, bila tutayarishia tubionje.
Que notre être Et que ce qui nous a été mis par le nous les croyez-le, demain nous allons continuer dans ce sujet.
Munikubali, kesho tutendela pa hii mambo hii.
Le Rédempteur a pensé et a pensé à tout ce qui est racheté.
Huyu mkombozi alikumbuka biote, alitayarishia biote bile bale batakombolewa bataitajaka.
Il a promis. Il n'a rien qui
Hakuna hata kimwe kila risabwa sawa mkombozi, mpaka vile vya kweli ye sawa mumbaji mwibi biote aliumba, ashikusabu hata kintu, biote alibiekamwe kwa njuu ya muntu.
tel que le créateur. Création. Il a pensé à tout, mais lui, pour a recherche,
Aliweka marecherche, bantu banaanza kwenda kutafuta bena bipata jo mpaka vile mkombozi yesa mkombozi alitayarishia bale atakombolaka biote mpaka na pale maungu itageukaka na kunyakuliwa, na pale itageukaka inafanana na picha yake, juu ye ni Bwana.
préparé toutes choses jusqu'à transformation de nos corps mortels et d'être que Dieu le commencement a créé l'homme à son image.
Tangia mwanzo ye aliumbaka muntu kwa picha yake.
Et l'homme fut perdu
Muntu alipotea njo alifanya zambi, njo kutokutii kwake na kutokuamini kwake.
et par par
Kisha Bwana ye moya
lui-même est devenu homme, frayer le chemin pour que la résurrection et la
alivwala bumuntu njuu apasule njia amutembelele muntu, njuu kupitia ufufuko na kumwisho apate kugeuza ule muntu, amubadilisha fanane na picha yake.
et la transfiguration de nouveau entièrement
Ye ashikusabwe kintu.
Demandons à notre Dieu qu'il puisse nous accorder la comme de
Tumuombe Mungu wetu atupe imani netufai, mpaka vile musauti ya kumwanzo tulishikia, ule kunaenda kwa Mungu, ule anapenda kumwendea Mungu inafai mbele ya amini ya kusema Mungu eko hapo, Mungu ni mzima, ye njo analipaka bale bote beko na mutafuta, bale bote beko na mwita, anekalake kunebonesha neema yake ekune bapa yote ile ye alitayarisha biote, na ile ni kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
Celui qui vient à Dieu, doit croire compense et ce et que cela
Biote ni bietu sawa bala alikombola, mpaka vile tulisema, mpaka na pale tutabadilishwa kwa mili yetu na kunyakuliwa, mpaka na pale Mungu atetugeuza, atetubadilisha tufanane na picha yake.
est comme transformé, lui qui ne connaît péché, il est devenu notre péché.
Ye ula shikuyue zambi alikuya njuu yetu zambi, njuu ndani yake tupate waki ya Mungu.
Né
Alizarikwa mwi dunia, balimuvika, banamweka sawa muntu, banamweka mule banyama banakuriaka, lakini alifanye mambo yote njoo kupasula njia, njoo atulurishe kwake.
frayer le chemin pour Notre Dieu
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, aliangalia bya mafaa byote.
tout ce qui était nécessaire.
Ashipende mtenda zambi akufe, anapenda mtenda zambi atubu ageuke, anapenda tuishi, anapenda tuishi milele. Minazania tunashikia hii ndugu Branham alisema zaidi zaidi mwema mahubiri mbili, mwema mahubiri ya leo magharibi. Minazania tunaelewa mzuri mnamuna ya mzuri hii maremarki ya ndugu Branham tunaweza kuipanga mumandiko. Kumwisho ya makutano, mimi napenda kusema tunahitaji yote ile Mungu kupitia Kristo alitukaburia usamaene kwenea, kufanyika upya, kuzalikwa mara ya pili, ubatizo ya Roho Mtakatifu na moto, mafuta takatifu ile kunetufundisha yote hii, na yote tuiseme hapa ni paka ndani ule muntu wa ndani, ule muntu wa ndani ule nafsi.
Très Tu as introduit la chose divine.
Kama Mungu anaweka mokia Mungu, njoo mafuta inawezekana kuingia.
Nous sommes encore restés dans vieux, vieille doctrine, vieille façon de voir.
Kama unabakia paka ule wa zamani, mumafundisho ya zamani, namuna yako akona ya zamani, hata mafuta ya jia roho inakubamba muroho, nafsi itaanza kukatala ile sauti ya Mungu.
Malgré l'onction d'un esprit, l'âme rejet la parole. Si la divine pénètre jusqu'à dans l'âme,
Lakini kama cha kimungu kinengia ndani ya nafsi mule, kumbi pale kutakuwa kupatana na
la parole divine. Et l'esprit pourra enseigner et vous êtes heureux et que nous n'avons pas besoin de nous tromper et en
Mungu, vyote vitaanza kupatana. Roho itafundisha nafsi yako, ile mafundisho bujima butaanza sasa kuingiana. Muko na furaha vile hatuhitaji kulilanda tu shebenyewe tuko napika mikono au kunju tuko nacheza, lakini tujichunguze,
nous examiner nous-mêmes. Il a mis notre
tuweke kutaka kwetu kumpembeni, tumupe raison ye Mungu na neno lake.
à dire Seigneur, toi le Dieu fidèle, tel créateur,
Tusema Bwana Mungu, we Mungu mwaminifu, mpaka vile we sa muumbaji ulipanga bintu byote, ulileta byote, jo mpaka vile tena usa mkombozi ulileta tena byote.
laisse-nous redemander
Uniache, unipe yote ulinitayarishia, nionje byote na we, o Mungu Bwana wangu.
toutes ces choses et nous disons comme l'a dit,
Tukunaisema saa Ruth vile alisemaka, Bwana afanye na mie yote ile anapenda, yote inampendeza.
il va faire et la connaissance
Anapenda muntu wote ajue kweli, aokoke, aokolewe, bote bapoke neema kwake.
grâce devant lui.
Leo tena anapenda kusaidia Anapenda kuhakikisha neno lake mumwili yetu, muroho yetu, munafsi yetu. Kwa she bote bale tunaamini neno lake, anapenda ahakikishe jina lake.
Louange
Kwa jina lake sifa, utukufu hapa sasa na milele yote.
encore.
Tushimame pamoja tena tumshukuru. Tuimbe sasa paka hivi niko pashoki ya kuletea amo.